Kumaanisha kwamba sisi ni wapumbavu ambao tumekubali kuuzwa kwenye nchi yetu. Sijui mnanielewa? Kumaanisha kwamba sisi tumekubali uchafu wote ambao unafanyika na CCM uendelee kufanyika. Yaani maana ya kutoka tarehe 7 kwenye maandamano haya, maana yake ni kwamba tumekubali Samia aendelee kuua ndugu zetu, kufira wanaume wenzetu na kufanya chochote anachokitaka yeye. Ndio maana halisi hiyo. Lakini kama tunasema kwamba hatuhitaji huu ujinga uendelea, ni wote tunaingia barabarani. Yaani wote tunaingia barabarani. Baada ya kupata hii habari leo nimechukia sana, nimechukia sana. Nimechukia sana. Kwa sababu madini ambayo pia wanaingia mkataba hayatusaidii wananchi. Hayatusaidii wananchi. Kuna mama mjamzito anajifungulia chini mpaka leo. Alafu wanakuja wanatuambia mambo ya siasa, eti ni siasa ni mchezo. Sikiza, tunajua siasa ni mchezo mchafu, lakini kuna vitu hatutaweza kukubaliana navyo hata kidogo. Ndugu zetu kufa, wanaume wenzetu kufirwa, damu za ndugu zetu Oktoba 29, 2025 ni kitu ambacho hatuwezi kukubali, hatuwezi kunyamaza. Mimi sintanyamaza mpaka dakika ya Sikilizeni. Hapa tunakuja kupeana motisha, lakini wewe jua kwenye moyo wako unataka ufanye nini. Tunaingia tarehe 7 uwanjani, tunaingia kwenye kipute, tunaenda kukipiga vizuri tu, tunatoka wote. Kama wenyewe watatafsiri maandamano ni vita, it's okay. Wanavyokuja ndivyo tutakavyowapokea. Lakini kwa mujibu wa katiba, wa katiba hii ya CCM, maandamano sio vita. Kila mtu ana haki ya kutoka. Kwa hiyo watajua wenyewe watakavyotafsiri. Tunasogea mbele. Yaani tuna move as we move, courage inazidi kuongezeka. Tuna move, tunatoka tarehe 7. Tunatoka. Tunatoka. Kila mmoja andika hapo chini tarehe 7 tunatoka. Simple like that. Just andika tarehe 7 tunatoka. Alafu tap screen kama kichaa. Tap screen kama kichaa. Yaani kuna baadhi ya information ambazo mimi nazipokea ambazo zinanikera sana, zinaniumiza sana. Yaani niko zangu nahudumia wagonjwa, lakini akili yangu iko mbali kinoma, iko mbali, iko mbali. Issue ya Tanzania mimi inanitoa machozi kila kukicha. Yaani inaniumiza sana. Yaani nafikia mahali sasa ni kama vile sasa unaibeba Tanzania mabegani sasa. Kuna kitu natamani kitokee Tanzania. Kuna kitu kwa wale ambao mko Ulaya, wale ambao mko bara la Amerika na bara la Europe, mtaelewa kabisa kwamba Watanzania tukupaswa tuishi ya maisha ambayo tunaishi sasa hivi. Mtaelewa, mnaelewa kitu ninachokizungumza. Mnajua kabisa hatukupaswa tuishi maisha ya kisenge kama haya. Tunaishi maisha ya kipuzi sana. Hii kutakiwa iwe hivi, hii kutakiwa iwe hivi. Lazima tuingie kwenye matendo. Yaani lazima tu act, lazima tu act, lazima tu act. Na sio kuongea tu. We need to act, we need to act. Andika hapo chini tarehe 7 tunatoka. Nisikilizeni. Na Mungu atakuwa pamoja na sisi. Mungu atakuwa pamoja na sisi. Hatuwezi kukubali ya maisha ya kifalafala namna hii. Ndugu zetu wanakufa, watu nyamaze kimya. Ndugu zangu, tarehe 7 iweke kama umeweka recorder, kama umeweka reminder ya birthday yako, weka tarehe 7 reminder na ukumbushe familia yako kwamba tarehe 7 tunatoka. Tunaishi maisha ya kipuuzi wazee. Tunaishi maisha ya kipumbavu mjue. Tunaishi maisha ambayo sio ya kwetu. Tunalalamika kila kukicha. 10,000 tunaipigania kama vile, yani kama vile nini sijui. Maisha yamekuwa magumu. Afu wanacheka huko bungeni. Wapuuzi wanacheka, wanapeana vyeo tu. Afu na sisi tunabakia tunaangalia tu. No, hatuwezi kuchukuliwa kirahisi rahisi hivi. Come on guys, come on. Come on, come on. Hatuwezi kuwa hivyo Watanzania bwana. Sisi wapumbavu hivyo. Ni kweli tumepewa elimu ambayo haitufai, lakini tunajua kusoma at least. Ni kweli tumepewa elimu sijui ya nani ya mapanzi, lakini at least tunajua kusoma. Tunajua kusoma. Tunajua kusoma, tunajua kusoma, tunajua hichi ni kibaya, hichi ni kizuri, tunajua nchi yetu inakoelekea ni wapi. Tusikae kimya. Kama unaomba, omba, muombe Mungu. If you are a believer, just pray, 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 pray. Hatuko na kipindi kizuri Tanzania. Hatuko na kipindi kizuri. Mimi kuna muda fulani mpaka machozi yanataka kunitoka nikiangalia maisha ya Watanzania wenzangu tunayoyaishi, alafu rasilimali hiyo ardhi jinsi ilivyobarikiwa, alafu mtu unamwambia kwamba tufanye kitu fulani kwa ajili ya nchi yetu kubadilika, alafu anachukulia kawaida.
Oh man, it's so sad, I'm telling you. This doesn't supposed to be hivyo. Hapana. Hapana. We must act quick. Yani lazima tuchukue tahadhari. Lazima tuchukue, lazima, yani lazima tufanye kitu. Guys, let's do something. Let's do something. Tufanyeni kitu. Tafadhalini. Wanatumia nguvu kubwa kwa ajili ya kubani akaunti zetu, lakini bado tuna rise again. Bado tunaibuka tu. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya nchi yetu. Asitokee mtu atakayekata tamaa. Tarehe 7 mwezi wa 7, tumebakiza siku kadhaa. Tumebakiza wiki kadhaa. Msiache kutoka. Msiache kupigania nchi yenu. Tanzania ndo mahali ambako vitovu vyetu vimezikwa. This is our motherland. Na hatuna mahali pengine pa kwenda isipokuwa hapa. Tupambanieni rasilimali zetu kwa maana ni za kwetu. Hatujaiba popote. Hatukufanya makosa kuzaliwa kwenye ardhi ya Tanzania. Hatukufanya uhalifu popote. Kufanya uhalifu popote, wala hatukuenda kuomba kwa wakili wetu kwamba this is our country, this is our mother. Kwa hiyo Mungu awatie nguvu. Tutoke tarehe 7. Amen.
Risasi na kuwaua raia wako. Ndio maana hadhi yako ile pale wakakwambia nenda kumbukumbu ya nani, ya mashujaa. Mashujaa wetu sisi walikufa tarehe 29, wakakukumbusha. Mara ya pili wakasema wewe hadhi yako kuchamba, huo kuchamba, wewe hadhi yako kuchamba, nenda kwenye mikutano ya kuchamba pale ukachambe. Na kweli umemchamba mwandishi wa habari, maana utamani hata kumtia kofi kwa jinsi ulivyo na roho mbaya. We mama, umeshindwa hata kusurvive. Ulikuwa unatamani tu hiyo ziara iishe haraka urudi zako, maana aibu tunaona sisi, yaani raia, aibu tunaona sisi jinsi ulivyo na laana, na laana hizo hazitakuacha. Sisi tuko na wewe, hata utufungie sijui vitu gani, utusachi sijui wapi, utuue, sisi tuko. Umewaua kina Soka, umewaua sijui watu gani, umewateka zaidi ya raia 200, unao sijui umewahifadhi wapi, unajua mwenyewe. Umewaua watu kibao, lakini sisi tuko hapa. Tuko pande zote mbili, upande wa huku watu 100, sijui tuko 1000, kila mtu anakupigia kelele wewe kwamba wewe hutufai, hutufai hata kidogo. Umetuma machawa, umetuma sijui kunguni, umetuma matakataka gani, mafirauni yaliyolaana kama wewe, yaliyolaanika yanachezewa mimavi huko, yanakuja kutuletea kulopoka hapa. Tumewapiga na wanatuogopa vibaya mno. Umetuona kabisa hatuogopi mdudu wala mende. Tena sisi ndo tunaosema tunakuja kuandamana. Mlitua tarehe 29 na mkatua tena, na mnaendelea kututeka na kutua, na bado tunasema tunakuja kuwa first tarehe 7. Kwa sababu gani? Sisi ndo tuna ujasiri, yaani tunaouliwa ndo tuna ujasiri kuliko nyinyi ambao mnatuua, mnatuogopa. Yaani watu wachache ambao nyinyi mnasema sisi hao ni wachache wa mitandaoni, achaneni nao msiwana, mnatuogopa. Lakini nyinyi mlio wengi mmetuua, mna majeshi, mna majini, kila kitu, watekaji, majambazi, mafirauni, maana yanafila huko kusikojulikana, majasusi, sijui matakataka gani mnayo nyinyi. Lakini sisi hatuna jeshi, hatuna kitu chochote, hatuna hata kitu chochote cha kutulinda, kwamba sisi hata ukinikamata mimi hapa nina hata bastola kwamba itanilinda, nitakufesi wewe askari. Unaniteka, napiga kelele, unanitupia kwenye gari ambalo wewe fedha zetu sisi wenyewe zinanunua haya magari, yanageuka kututeka na kutuua, mnatupeleka kusikojulikana. Lakini mwingine anaibuka, wanaibuka wengine watatu, wanakwambia wewe hutufai, unawateka tena, wanaibuka watano, wanakwambia wewe hutufai. Huogopi? Sisi hapa mmetuua, lakini sisi tunasema tarehe 7 tunatoka. Hamuogopi? Mnasema Njoeni tena tuwatandike risasi. Sisi tunasema risasi hatuogopi na hatutaogopa leo wala kesho, kwa sababu tunataka haki zetu, tunataka haki za ndugu zetu, na hatutaogopa, hatutarudi nyuma mpaka pale mtakaposema ndio tuliua, tunaomba mtusame, hii ni nchi yenu na raia mnapaswa nyinyi kuheshimiwa. Ndipo tutakuja kuacha hizi mambo kuongea, na hatutaacha kupiga kelele, kwa sababu tunahitaji hata vizazi vijavyo visiogope, visitiwe woga. Hata nchi jirani, hata nchi yoyote ikitaka kuikabili Tanzania, tujue kwamba hata raia wa kawaida ana uwezo wa kuitetea nchi yake. Ndicho tunacho. Hiki kizazi cha uoga sio, hamtakipata tena, mlishakipata kipindi hicho, kipindi cha TANU, na wote wale wote maaskari hao tunawajua ni maaskari wa kutoka zao la TANU la CCM. Hao wote wamevaa magwanda, ni watu wa CCM waliovaa magwanda. Kwa hatutaogopa chochote, tunajua tunapambana na askari wa CCM. Ni CCM ambao wamevaa magwanda, ni jeshi la CCM, kwa sababu lingekuwa jeshi la wananchi wangekuwa tayari kufa wao kwa ajili ya raia wa Tanzania, wangekuwa tayari kuinama wao kukinga zile risasi kwa ajili ya raia wale walio hapa viapo, lakini mlikubali kutuua. So hatulitambui jeshi la wananchi, tutakuja kulitambua pale sisi nchi yetu tutakaposema iko huru. Tunahitaji sasa tuwe huru. Tunahitaji sisi katiba mpya, tunahitaji mambo, kila kitu kipya. Hatuhitaji takataka yote ya kijani, wala tena kijani haitakuwepo, hatuhitaji. Hilo ndo mtambue. Mtatuua sana, lakini kijani tutaendelea kui. Nadhani mnamuona Mwangosi anafanya ziara, hakuna watu, anawakalisha kwenye viti, mmoja pale, mmoja mwingine kule, anajifanya kajaza watu, anajichekesha na anajikuna na kujichekesha mwenyewe. Anaona ziara za upande mwingine watu wanaitika. Kwa sababu gani? Wanatafuta haki, hawapendezwi na mambo yanayoendelea Tanzania. Ndio mjue majibu yake na mtaendelea kupata majibu. Asanteni.
Asante sana mama, Mungu akubariki sana. Asante sana mama, Mungu akubariki sana. Sana mama, Mungu akubariki sana.
Kaka Sama, karibu.
Mambo vipi, wazima? Maana nilikuwa kwenye live moja, wana wamenipaisha moja, wameipiga bloki, wameipiga bani ile akaunti yangu niliyokuwa naongelea asubuhi. Nimekaa pale kwenye live ya Emi, naona tu nimepaishwa na rushwa kwenye malive mengine. Anyway, sisi hatuwezi kuwaacha hawa, hatuwaachi. Watabloki sana. Yaani hawa wabloki tu. Kitokea tena akaunti nyingine itatengenezwa. Maana mradi tutakuwepo tu. Kitu ambacho kinawaumiza ni hizi clip. Hizi clip tulipo, nakumbuka niliwaambia kipindi kile mwanzo kabisa, kama mnakumbuka. Nilisema mimi siku moja nikasemaje, hivi viclip tukivirekodi vitakuja kuwaumiza kuliko live. Mnaona sasa matokeo yake, si mmeona? Tulipokuwaga tunapigwa, mnakumbuka ile mwaka jana tunapigwa mabloki tu ya ovyo ovyo bana, hawa dawa yao. Tukipiga nondo tunarekodi. Sasa hizi kuisha habari yao sasa. Yaani mpaka wanasema wamechanganyikiwa. Mlimsikia mpaka Samuya mwenyewe anasema jamani, vikripu vinanisumbua polisi, vikripu. Alililia polisi pale. Kulikuwa na kakimkutano kama polisi pale. Akawaambia kabisa kwamba jamani, clip polisi, nendeni mkazizuie hizo clip. Sasa hizi clip ndo zimeshamiri yani sasa hivi kama mle YouTube. Hehe. Kule YouTube, yani YouTube hizi clip zikiendelea, sorry, hizi clip zikiendelea hawa watu wanatoka. Clip zinawaamsha kweli kweli watu saizi. Msione hivyo. Zinawaamsha watu kweli kweli hizi clip. Ndio maana mmemsikia mpaka juzi anasema polisi nendeni kudhibiti hizi clip. Hizi clip saizi ni nzuri. Kwa nini nasema? Zamani walikuwa wanatuonea sana kublock live. Saizi mnaona wanatupiga, wanapiga saizi live, wakiona live imechangamka wanafika wanaishusha chini. Kwa sababu gani? Live zao hazina watu. Live zao hazina watu.
Kama alivyoongea hapa Mkomba kwamba mikutano ya Mwangosi yule si ya Mwangosi si nani yule katibu mwenezi haina watu. Mmeona yale malori walioyafuma watu wanaopakia pakia yale, hazina watu. Yaani hakuna anaipenda CCM. Kwa lugha nyingine tuseme hivyo, hakuna anaipenda CCM saizi. Asubuhi nilipoongea tu pale, leo nimepigwa block. Tulivyoenda kwenye ile live ya yule nani ya Trump pale, si walileta maubishi ubishi pale, CCM wakapanda, tukaanza kuweka mdahalo. Naona kama wamekasirika, sababu ulikuwa mdahalo nakwambia palikuwa pamewaka hapo asubuhi, ambaye alikuwepo nadhani aliona tulifika mpaka 300. Na mambo yenyewe yalikuwa hivi, tulisema ili uwe CCM ni lazima uwe mwizi, tena mwizi Pro Max. Ni lazima uwe mnafiki, uwe mnafiki ili uwe CCM. Ni sifa za kuwa CCM, uwe mwizi tena lijizi lililokubuhu, uwe mnafiki Pro Max, yaani mpambe ambaye mpaka unaweza ukasafisha kiatu kama alivyosafisha Makonda kiatu cha Ridhiwani, yaani uwe mnafiki wa hivyo. Cha tatu, hakikisha una polisi wako wa kukulinda, mwanajeshi wa kukulinda, au mapolisi wa walinde wao. Hizi ndio formula za kuwa CCM. Uwe mnafiki, uwe mwizi na udiri na polisi wa kulinde. Aizo uona waongaonga wale wakubwa. Hizi ndio formula za kuwa CCM, hakuna kingine. Na haya maneno ndio yamewaumiza asubuhi, wamepiga bani akaunti yangu. Hii ndio imewaumiza sana asubuhi. Ili uwe CCM lazima uwe na sifa hizo. Baadaye nikazitolea ufafanuzi. Sikilizeni. Kwenye upande wa unafiki nikamweka Chande. Chande. Wote mliopo hapa mko 87. Chande. Chande ni mnafiki namba 1. Ndio maana nikasema hivyo. Ni taifa.